Lazima ujikane na ubebe msalaba wako. Ubebe nini?
Msalaba wako.
Msalaba wako. Jikane, beba msalaba wako. Halo. Kumbe unapotaka kumfuata Kristo, Biblia inasema jikane na beba msalaba wako. Yesu anaonyesha kujitoa kwake. Kujitoa kwake.
Kwake.
Jikane. Kuna vitu lazima ulivyozoea kuvitenda uvipe kisogo.
Amina.
Kuna mtu mmoja anasema mimi bila kufanya uharibifu siwezi nikapata usingizi. Biblia inasema hawalali mpaka wameharibu, kwenye ile Zaburi 4:16. Amini, Methali 4:16. Methali 4:16. Methali 4:16. Methali 4:16.
Nitasoma.
Ndio.
Anasema maana hawalali isipokuwa wametenda madhara,
Kuna watu wengine hawalali isipokuwa wametenda madhara.
huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Huondolewa usingizi kama hawajatenda baya kwa mtu. Hiyo ni kesi nyingine. Hiyo ni kesi nyingine kabisa. Kuna mtu halali mpaka amefanya uadui. Kuna mtu halali mpaka amefanya uharibifu. Hawalali mpaka wameharibu. Jioni ya leo Yesu anasema kwenye Marko 8:34, jikane. Mwingine anasema mimi Bwana, mke wangu tu anitoshi mpaka niende nyumba 3, 4, 5. Tabia hiyo Yesu anasema jikane, deny yourself na uanze kumfuata. Mwingine anasema siwezi nikalala bila kunywa. Haleluya.
Amina.
Ni mambo ambayo jioni ya leo Yesu anatufundisha, deny yourself, jikane na ubebe au jitwike msalaba wako. Anamaanisha kwamba toka kwenye asili uliyokuwa nao, ingia katika roho, kwa sababu asili ya mambo ya kimwili ni mauti mbele za Bwana, ni kifo. Lakini ukiingia katika roho mbele za Bwana ni uzima wa milele.
Amina.
Kwa hiyo unatakiwa ujitoe. Kuna vitu ambavyo huwezi ukaviacha kwa namna ya kawaida. Mara nyingi nasikia watu wanasema siwezi nikaacha kitu fulani. Inawezekana ukiwa umemwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi.
Amina.
Inawezekana kabisa. Nasema inawezekana kabisa. Ole wako wewe uwe mshindani wake. Haleluya.
Amina.
Hebu tuangalie Mathayo 6:31 mpaka 33. Mathayo 6:31 mpaka 33. Mathayo 6:31 mpaka 33.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neno linasema,
Ndio. 6:31 mpaka 33.
neno linasema msisumbuke
Anasema msisumbukie.
basi mkisema tule nini,
Msisumbukie basi mkisema tule nini,
au tunywe nini,
au tunywe nini,
au tuvae nini?
au tuvae nini.
Kwa maana hayo yote
Biblia inasema kwa maana hayo yote
mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Mnahitaji kuvaa, mnahitaji kula, mna mahitaji, Baba yenu anajua.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
Lakini tafuta kwanza mapenzi ya Mungu, ufalme wa Mungu, serikali ya Mungu na ile usawa wake.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Anasema na hivi vyote vya kuvaa, kula na mambo mengine utazidishiwa. Kwanza tafuta kuingia kwenye serikali ya Mungu.
Amina.
Uwe registered, uwe umerekodiwa, uwe umeandikwa kwenye serikali ya Mungu. Biblia inasema mengine utazidishiwa. Mtu hata siku ya Jumapili aseme nimebanwa. Utafuteni kwanza ufalme.
Amina.
Tafuta mapenzi ya Mungu, ni kulijua neno lake, ni kushika maelekezo yake.
Amina.
Lakini imekuwa ni kitu kigumu sana kwa hii dunia. Siri kubwa, mataifa ni watu ambao hawamjui Mungu. Hawamjui Mungu. Hebu waza, Mungu akija leo, nitaenda pamoja naye?
Amina.
Watu wengi hawamjui Mungu na hawatamani kumjua Mungu. Mungu wao ni wakati wa dhiki, ni wakati wa shida. Wakati wa raha wao ni wao wao. Mungu anasema anawapenda wale wampendao,
Mtafutao kwa bidii.
na watakaomtafuta kwa bidii watamuona. Ukiutafuta ufalme wa mbinguni, kujua mapenzi ya Mungu, Mungu atakuzidishia.
Amina.
Mungu atafanyaje? Atazidisha utele wako, atazidisha katika jina la Yesu Kristo. Acha kusumbukia vitu ambavyo havina mashiko yoyote. Amen.
Amina.
Acha kusumbukia vitu hivyo, vitakuletea shida kwenye ufalme wa Mungu,
Amina.
vitakuletea shida kwenye neema ya Mungu.
Amina.
Hiyo itakusumbua sana. Haleluya.
Amina.
Itakusumbua. Anaposema utafuteni kwanza ufalme, ni vyema tafuta mapenzi ya Mungu.
Amina.
Waza ndani ya moyo wako, kama Yesu atatokea sasa hivi, wewe utakuwa mgeni wa nani? Waza wazo hilo, utakuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia sana,
Amina.
ni kitu cha kumaanisha sana. Haleluya.
Amina.
Kujitoa maisha yako kwa Mungu kama mbegu. Jamani, kazi ya mbegu unapoipanda unategemea itaota. Fanya maisha yako yote mbele za Mungu yawe mbegu. Yawe nini? Mbegu, ndugu zangu. Maisha yako yakiwa mbegu yataleta matokeo mazuri. Mungu anavutiwa na moyo wako, na sadaka inayemgusa Mungu ni muda wako. Unautumiaje muda wako?
Mara nyingi stori zako kwenye muda wako ni nini? Muda wako au nafasi yako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Muda wako, nafasi yako katika Kristo. Hebu naomba nisomee Wakorinto wa pili 8 na ule mstari wa 5. Wakorinto wa pili 8 na ule mstari wa 5. Mungu jamani, ndugu zangu, apokee tu sadaka, anapokea na moyo wako. Kuna mtu mwingine anaona kipaumbele chake yeye ni kutoa mahela kanisani, alafu huko anaendelea na mambo yake. Kipaumbele cha Mungu ni moyo wako. Wakorinto wa pili 8 mstari wa 5.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Neno linasema, tena walitenda hivi,
Ndio. Tena walitenda hivi,
si kama tulivyotumaini tu,
si kama tulivyotumaini tu.
bali kwanza walijitoa nafsi zao
Yaani kwanza watu walijitoa nafsi zao, moyo wao kwa Bwana na kwetu pia,
kwa Bwana, na kwetu pia, na kwa mapenzi ya Mungu.
na kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Walizitoa nafsi zao. Mungu anachunguza mioyo ya mwanadamu. Kuna mwanadamu anafikiria kutoa kwake sadaka nikaiona mbingu. Hakuna kitu kama hicho.
Amina.
Hakuna
Kitu kama hicho.
kitu kama hicho, hakuna. Mtu anasema nilileta bahasha mchungaji, hakuiona. Haitakusaidia kitu.
Amina.
Haitakusaidia chochote. Bahasha zangu uliziona? Ilikuwa ya kaki hivi, ilinona nona hivi. Utakuwa unamfurahisha tu mchungaji wako. Mungu anachunguza nafsi na mioyo ya wanadamu. Dhamira au ugomvi mkubwa wa Mungu kwetu, tukae kwenye system ambazo moyo wetu utaumimina kwake.
Amina.
Utajitoa kwa Bwana, na hiyo itakupa kipaumbele sana katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tengeneza nafasi kwa Mungu. Hebu angalia Methali 23 na ule mstari wa 26 na kuendelea kidogo.
Mithali
Methali 23 anzia mstari wa 26. Methali 23 na ule mstari wa 26.
nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno linasema, mwanangu, nipe moyo wako,
Ndiyo. Anasema mwanangu, nipe moyo wako,
macho yako yapendezwe na njia zangu.
macho yako yapendezwe na njia zangu.
Na 27.
Endelea na 27.
Kwa maana kahaba ni shimo refu,
Kwa maana, yani kahaba ni tatizo.
na malaya ni mtego wa shimo jembamba.
Kahaba ni shimo refu na malaya ni mtego wa shimo jembamba.
Naam,
Naam.
huotea kama mnyang'anyi,
Yaani tabia za watu wanaotea kama wanyang'anyi.
huwaongeza wenye hila katika wanadamu.
Wanaongeza watu wenye njia mbili katika wanadamu. Mahali palipo na kahaba na malaya pana utata sana. Kwa hiyo tengeneza nafasi kwa Mungu.
Unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa mchungaji usiwe, au wewe utapata nini? Unajiuliza, mimi nitapata nini katika utumishi? Kumbuka kwamba Mungu anakutukuza.
Amina.
Kuna nafasi na kibali chako ukitumika sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kaa kwenye kiwango cha Kristo. Kaa kwenye kiwango cha nani?
Cha Kristo.
Cha Kristo, na neema ya Mungu itakuwa juu yako.
Amina.
Sikiliza, kwenda mbali na Mungu ni tatizo. Amen.
Amina.
Jitofautishe na historia ya mababu zako kabisa. Kama kuna hadithi za wazee wa kale, halo, halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ogopa kwenda mbali na Mungu.
Amina.
Unateseka na madhabahu za familia kwa sababu umeenda au umerudi mbali na Mungu. Kwa hiyo unatembea kwenye mateso, unatembea kwenye mikosi, unatembea kwenye balaa. Ni kwa sababu bado wanainuka wale jamaa kule wanakufuatilia. Haleluya.
Amina.
Hebu naomba tuangalie Kutoka 8 mstari wa 28. Kutoka 8 na ule mstari wa 28. Kutoka 8 na ule mstari wa 28. Kutoka 8 na ule mstari wa 28.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neno linasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende,
Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende
ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu
ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani.
jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana.
Aliwakataza kwa sababu wakienda mbali watakuwa wamepotea kwenye uso wake.
Haya, niombeeni.
Akasema haya niombeeni. Kwa hiyo umbali ni kutenganishwa. Na kama ukitaka kwenda mbali kwenye maisha yako, subutu. Nikisema kusubutu sijui kama naeleweka. Fanya kitu ambacho hujawahi kufanya mbele za Mungu. Kama ilikuwa unaweza kukesha, basi fululiza mikesho. Kuna jambo litatokea tu kwenye maisha yako. Kaa kwenye pumziko la kumtafuta Bwana. Kaa kwenye nini?
Kwenye pumziko.
Fanya kitu zaidi. Usifanye vitu vya juu juu. Amen. Haleluya. Fanya zaidi, utamwona Bwana. Fanya kuzidi, utamwona Bwana. Ndio maana Farao aliwaambia msitoke umbali sana.
Alijua jambo jipya litatokea kwa wana wa Israeli. Kuna mtu anafikiri anawezaje kujitoa sana. Amen. Hebu ona Mwanzo 31, Mwanzo 11 31 mpaka 32. Mwanzo 11 31 mpaka 32.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Ndio. Kumbuka somo letu kujitoa kwa Mungu, faida za kujitoa kwa Mungu.
Neno linasema, Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe
Ehe. Anasema Tera akamtoa Abrahamu mwanaye
na Lutu mwana wa Harani
na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe
mwana wa mwanawe Sarai mkwewe,
Sarai mkwewe.
mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo
Ndio. Wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo.
waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko.
Ndio. Ndio.
Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Tera akafa katika Harani. Tunaona habari ya Tera. Kwa nini Tera hakufika mbali? Amen.
Amina.
Alipoanza kuonja neema akaanza kubadilika. Amen.
Amina.
Watu wengi wanashindwa kufika mbali. Anapoona neema imefika sasa, anaacha kuomba, anaacha mifungo. Sio mshawahi kuona watu kama hao? Anaacha kujitoa kwa ajili ya Bwana, anaacha kuomba, anaacha mifungo. Matokeo yake Tera aliishia kule kule Harani. Lakini Tera alitoka pamoja na Abrahamu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shangilie Bwana Yesu.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kabisa unapoanza kuonja neema, ukiacha mifungo, ukaacha maombi, Tunamwona Tera aliishia Harani, akufika Kanaani. Lakini tunamwona Abrahamu alifika nchi ya Kanaani. Hebu tuangalie Mwanzo 12 mstari wa 5. Mwanzo 12 na ule mstari wa 5.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Ehe.
Neno linasema, Abrahamu akamchukua Sara mkewe
Ndio. Abrahamu akamchukua Sara mkewe na Lutu mwana wa nduguye
na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote
na vitu vyao vyote
walivyokuwa wamejipatia
walivyokuwa wamejipatia
na hao watu waliowapata huko Harani,
na watu waliowapata huko Harani.
wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani,
Kwa hiyo walitoka ili kwenda nchi ya Kanaani,
nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Amen. Kuna vitu lazima ujikane ili uingie kwenye nchi yako ya ahadi. Nchi ya ahadi, ndugu zangu, kuna mapambano. Hata mkulima ukisema ulime tu uache nyasi kama zilivyo, huwezi ukaambua chochote. Lazima uangalie, una sijui wanaita nini? Wanaita 2,4-D, Uwe na urea, uwe na keni ya kuzalishia. Lazima upambane. Kuna mahali pa mapambano yanahitaji kujitoa kwa dhati. Ndivyo hata unapoamua kumtumikia Mungu au kumtafuta Mungu, unahitaji kujitoa. Jitahidi mtafute Mungu kama hujawahi kumtafuta Mungu. Jitoe. Jitoe kama hujawahi kumtafuta Mungu tena. Mtafute Mungu kama hujawahi kumtafuta Mungu. Jitoe kwa Mungu kama hujawahi kujitoa. Haleluya. Mimi niko kwenye mazoezi ya kumtafuta Mungu kwa kweli. Amen. Niko kwenye mazoezi ya kufanyaje? Natamani, kwa mfano niko huku kwetu natamani nile wali, nile vitu vizuri, lakini wakati mwingine nashindwa. Ni kwa sababu ya nimeamua kumtafuta nani? Mungu. Hakuna kitu kinachokuja tambarare, ndugu zangu. Katika yote lazima ujikane. Anasema jikane na chukua msalaba wako, jitwike. Yaani hata nikifanya shughuli zingine tofauti, yani moyo wangu hauendi vizuri. Kuna ndugu yangu akasema, kwani ulikoenda kule hakuna mchungaji? Ulikwenda kuhudumu? Nikamwambia yupo mchungaji. Sasa uone kwamba unafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Nikamwambia kaka, mimi yani furaha yangu ni kuhudumia watu. Hicho ninachokifanya hapa hakinisaidii chochote. Furaha yangu ni kuwahudumia watu. Na kweli jana ilikuwa kuna yani nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa ya kuwahudumia watu. Ndugu zangu, jitoe kwa Mungu kama hujawahi kujitoa tena. Haleluya. Kaa kama una karedio kako, pitia mtaa ambao wanahubiri neno la Mungu, sikiliza kwa umakini, tafakari, hata jifananishe na maisha yako ya kawaida. Weka mzani. Haleluya. Watu wanapenda tu yale mambo ya kawaida kawaida tu. Nilipokuwa jana naenda kule Minepa, mtu mmoja akasema, huyu mtumishi wa Mungu anaenda kufanya kazi ya Mungu huko. Akasema, kwani kabila gani? Mimi nikamjibu nikamwambia sina kabila. Hakuna ukisema kabila yako ni dhambi. Nikamwambia nimekwambia sina kabila, mimi nimebadilishwa na Yesu. Yaani watu wanapenda tu mimi mstaafu, mimi sijui itakusaidia nini? Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yupo. Na ukifanya kwa ziada utamuona Mungu. Fanya kama hujawahi kufanya. Hebu sema nataka nimtafute Mungu kama sijawahi kumtafuta katika miezi iliyobakia mpaka mwaka unaisha, mpaka jambo litokee. Jambo litokee. Jamani, ni vizuri uchimbe kisima chako mwenyewe. Haleluya. Ukichimba kisima chako mwenyewe, unajua namna ya kutumia maji yako. Amen. Cha mtu ikifika saa 12 atafunga. Atatoa tu visingizio. Kuna watoto wanachezeaga pale bombani, nimeamua kufunga. Tena huyo akaondoka zake. Chimba, dig your own well. Chimba kisima chako mwenyewe. Mtafute Mungu mwenyewe maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Kujitoa kwa Mungu. Haleluya. Kujitoa kwa nani?
Mtafute Mungu kama hujawahi tena kumtafuta. Yaani kusudia kwenye maisha yako. Kusudia kwenye maisha yako kwa kwamba kuna jambo lazima litokee. Wakati mwingine ni maumivu. Ni nini? Ni maumivu kumtafuta Mungu. Haleluya ndugu zangu. Mpe Mungu ruhusa ayamiliki maisha yako. Usikubali kumilikiwa na mazingira. Watu wanamilikiwa na mazingira ya watu. Haleluya. Kubali Mungu amiliki maisha yako. Kuna kitu kingine unasema hiki no. Twende kwa mganga, hapana. Twende kwenye dogoli, hapana. Sijui kuna lindenda wapi, unasema ah. Haleluya. Jikane na uchukue msalaba wako. Jikane na uchukue nini? Msalaba wako. Anasema dunia iwe nyuma, msalaba uwe mbele. Nyakati hizi kila mtu amegeukia upande wake. Yaani utafikiria kama mcha Mungu, kama nani? Mcha Mungu, lakini ni wa kupapasa. Tuko kwenye nyakati hatari sana sana sana. Na wana amani waijuao sheria ya Bwana, maana hawatatikiswa na jambo lolote. Hawatatikiswa na nini? Na jambo lolote. Mpe Mungu ruhusa amiliki maisha yako. Kuna mtu mwingine akiona na kilo moja tu, kesho ajue hata kilo nyingine itapatikana wapi, anaanza kuweweseka. Sikiliza, Mungu ana jambo kwa kila siku aliyokuweka katika dunia hii. Haleluya. Na Mungu ana utaratibu wake. Kwa hiyo huwezi ukavipata vya Mungu kama wewe huwezi kumpa Mungu vya kwako. Sio kama mnanielewa jamani. Vya kwako tumia muda kukaa kwenye maombi. Vya kwako peleka, yani jikabidhi mzima mzima kwake. Haleluya. Hata mimi natamani, bado sijaona kama nimemtafuta huyu Mungu. Natamani sana nimlingane huyo Mungu. Nichimbe kisima cha kwangu mwenyewe, niweke kufuli langu mwenyewe kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Haleluya. Kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Kristo. Haya mambo yatakusaidia sana. Mambo ya kiulimwengu huu yanaenda na mwenyewe unavyoruhusu. Mfano, tunamwona Ayubu alipokuwa akipambana na yule adui, alipewa ruhusa akafanye. Haleluya. Mungu anaweza kugeuza, anaweza akageuza malango yako ili yafanyike baraka kwako. Mungu akisema acha hiki, fanya hiki, acha na fanya kile ambacho amekuagiza. Je, uko tayari Mungu akumiliki? Hebu ona kile kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 3. Mungu hawezi akakulazimisha kujitoa, ila mwenyewe una utashi wa kujitoa mbele za Mungu. Tengeneza mazingira. Mwanzo 6 na ule mstari wa 3. Anasema chagueni hivi leo uzima na mauti, unapenda nini? Chagua uzima ili uishi.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ehe.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
roho yangu haitashindana na
anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili.
Anasema kwa kuwa mwanadamu naye yeye ni mwili.
Basi siku zake zitakuwa miaka 100.
Akashusha maisha ya mwanadamu toka miaka 99 mpaka 120. Mungu alishaacha mashindano na mwanadamu, ila mwanadamu mwenyewe uwe na utashi wa kujua kwamba nyakati na majira ulizo nazo ni zipi, ili uweze kuenenda nazo, ili uweze kutenda nazo. Nilikuwa namwambia mama, nasikitika sana, kuna watu wenu unaona ana shida kabisa, ana shida, lakini kanisani hataki. Hataki kwa nini? Kuja kufunguliwa. Naambia bwana, hii shida yako kanisani, kazana na kanisa, kazana na Mungu. Haleluya. Yaani Mungu tunamfuata kwa hiari yetu wenyewe. Wokovu ni kuhiari mapenzi ya Mungu yaishi ndani yako, si kitu cha juu juu. Ndio maana usimshurutishe mtu. Wakati wake ukifika ataingia kwenye neema ipitayo neema zote, itamsaidia. Kuna wengine nafikiria labda dini ni Mungu, madhehebu aliyokuwa naye ni Mungu. Kuna umbali mkubwa sana. Dhehebu itakwambia uvae kanzu mpaka chini kule. Amen. Uvae nguo mpaka kule chini, usivae sijui nini, usivae, yani lina masharti. Lakini Mungu kwa kumwamini tu,
Amina.
kwa kumwamini tu anaanza kutengeneza mahusiano na wewe.
Amina.
Kumwendea Yesu usiweke masharti. Amen. Kuna mmoja anasema Mungu asiponitendea hivi na mimi sifanyi hivi. Haleluya. Tukue kwenye kichwa cha utukufu wa Kristo, na hiyo itatusaidia sana kwenye maisha. Hiyo itatusaidia sana kwenye maisha. Mwingine anamwekea masharti Yesu. Si unajua mke wa Ayubu alisema mwache Mungu wako, mbona unazidi tu kuchakaa? Alisema mlaani Mungu wako. Kwa hiyo alimwekea masharti Mungu. Alimwekea masharti nani? Mungu. Ukipata muda ukisoma Ayubu 13 mstari wa 15 utaona namna ambavyo maneno ya mke wa Ayubu. Sasa kuna maeneo ya kujitoa.
Maeneo afanyaje ya kujitoa? Kwanza jitoe kwake, muda wako na yeye, madhabahu na muda binafsi, na mambo ya mtu anayohofia sana. Amen. Uwe na muda na Kristo. Tengeneza mazingira kwamba kila unachokifanya kikabidhi kwa Bwana. Kila unachokitenda kikabidhi kwa nani? Kwa Bwana. Hebu simama kwa miguu yako pale ulipo. Sema, Baba, nakuja mbele zako kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba roho ya kujitoa kwa Mungu bila masharti yoyote katika jina la Yesu. Sasa wewe uliopo kwenye ibada na wewe ulioko kwenye mtandao, ninakutangazia kwamba ziko njia mbili za kuwa na ujirani na Kristo. Biblia inasema kwenye Warumi 10 mstari wa 13, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Lakini kwenye Warumi 10 na mstari wa 9 pale wa 10 wa 11, Biblia inasema kwa kinywa mtu huamini hata kwa moyo. Amini kwa kinywa mtu hutamka hata kwa moyo kuamini. Kwa hiyo unaweza ukachukua nafasi ulioko kwenye mtandao na ulioko kwenye ibada ya leo, unaenda nyumbani kwako, unapiga magoti, unamwambia Mungu, naomba rehema zako na kubali na kuamini kwamba ulikufa Kristo kwa ajili ya maisha yangu. Badiliko litaanza kukutokea, sio la namna ya kibinadamu. Kuna mwanadamu wa asili na kuna mwanadamu wa agano. Kwa hiyo utatoka kwenye mwanadamu wa asili utaingia kwenye mwanadamu wa agano mbele za Bwana. Na hiyo itakusaidia siku zote za maisha yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mshangilie Bwana Yesu. Shangilie.